Wewe jana, wewe Ibwe jana umekimbia na nimekupigia simu hujapokea.
Kawaida yangu saa moja shalala kama kuku.
Mimi jana nimemwambia Zaka. Nimwambia Zaka kesho hutoboi. Na ndio maana sitaki kuweka ahadi ya kwamba utanioa kwa sababu wewe una wake wawili.
Sasa sikiliza.
Hashimu Ibwe naye kila wakati anaachika.
Sasa sikiliza Christina.
Sasa mimi nitaenda naye atapata aibu.
Mwanaume anaacha.
Hapana, wewe kila siku unaachika Ibwe.
Mwanaume ana. Sasa sikilize Christina. Nisikilize, nisikilize.
Ushaoa wanawake watano.
Nisikilize, nisikilize Christina.
Kwa hiyo ningeweka ahadi kwamba mtanioa, ningepata hasara.
Nisikilize Christina. Christina nisikilize. Nisikilize Christina, nisikilize. Zamani kuna timu moja ambayo kuanzia viongozi mpaka maafisa habari walikuwa wakizungumza kwenda kucheza dhidi ya watu wanaofuata, wanasema tunakwenda kuchukua alama tatu.
Ndio. Ndio.
Zamani hiyo timu ilikuwepo ambayo inasema pale tunaenda kuchukua tatu uhakika.
Zamani ilikuwepo. Sasa hivi muhimu alama tatu.
Sasa hivi mechi ikiisha wanasema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wakienda kwenye mechi inayofuata wanasema inshallah Mungu akitutangulia lolote linaweza kutokea, tutarudi na ushindi. Kwa hiyo mimi nawaheshimu mpira. Mimi nilikiri kwamba Tabora wana timu nzuri, tunakwenda kwenye mechi dume na mechi imeisha, nimekiri kufungwa kwa sababu wenzetu walikuwa na sanaa nzuri ya kushambulia na kukaba. Sasa hivi tuna focus na mechi zingine, tunajua kwamba bado hatujatoka kwenye mbio za ubingwa na tukiacha
Hatujatoka kwenye Na sasa hivi nikwambie kitu Hashimu Ibwe. Klabu bingwa tutacheza Tabora na Azam.
Kamaliza Christina, asante.
Klabu bingwa Tabora na Azam kwa sababu sisi ndio timu matajiri.
Christina kamaliza.
Kwa hiyo alafu kitu kingine mwambie Faisal hivi. Aviel anamsalimia sana. Maana yake leo amefanya asishangilie popote.
Haya, dumu langu la asali liko wapi?
Usijali. Unataka lita ngapi?
Tano.
Tunafunga magoli mawili.
Tano.
Unapata lita 2 tu. Yanga alipata 3, wewe unapata lita 2.
Thank you very much guys.
Hamna shida. Haya.